Na mengi walizalisha. Oh, Kanumba kawawa na baba yake, kwani muue? Amenikosea nini ya kumuua?
Dayosisi ya Shinyanga, mkoa wa Shinyanga.
Kila kitu kinawezekana.
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kuwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Mimi hapa naitwa Presdai, niko hapa Shinyanga Town. Nahusiana na mambo ya muziki, movie, nafanya kila kitu. Hata kama kuna mtu ambaye atakayekuwa ana kazi ananijulisha tu moja kwa moja. Naam.
Bila shaka Ibra msanii mpya wa Harmonize unamfahamu?
Ndio nampata. Kiukweli ninaweza nikamuelezea jinsi anavyofanya kazi zake na pia na mambo mengi anayofanya. Naam. Kiukweli ni mtu ambaye anajitahidi sana katika sanaa na ni mtu ambaye haangalii nyuma, anaangalia mbele na anatambua kwamba ni nini anachokifuata. Umeona? Kiuhalisia kwamba yuko vizuri kwenye nyimbo zake, hata kama hakikaza moyo, hakiacha pamoja na majungu ya watu, anafika kule anakotaka kufika. Hakuna shida kabisa.
Hebu niambie siku ya kwanza kabisa ambapo ulipata taarifa kwamba bwana Ibra anaenda kusajiliwa kwenye lebo kubwa kabisa ya Konde Gang ambayo iko chini ya Harmonize.
Kiukweli nilifurahi sana na pia nilikaa chini nikasema kwamba ila huyu angekuwa ana kasti fulani ambayo anaiona anafika mbele. Naam. Na hata hivyo kiuhalisia nikimzungumzia tena ni mtu ambaye katika wasanii ambaye wenye ushauri ambaye labda hakifanya kitu anaweza kukifuata, na hisi hata naye atakuwemo. Yeah.
Watu wengi sana wamekuwa wakimsema Harmonize kwamba jamaa baada ya kutoka kwa Diamond ngoma zake kama zinayumba hivi, lakini bado tunaona Harmonize ni msanii ambaye anaendelea kuwasajili wakina Ibra TZ. Huoni kwamba wale watu ambao walikuwa wakimsema vibaya Harmonize kama kuna kitu fulani hivi kinawaibisha hivi?
Ni kweli unaambiwa siku zote kaka, mti mkavu huwa hauna kimvuli. Ni kama kutakuwa kuna kimvuli, basi nenda pale chini ya mti ukapumzike. Umeona, maneno ya watu huwa hayakwishi. Umeelewa? Atasema huyu, atasema lile, atasema hili, lakini kiuhalisia kwamba anayefahamu ni yule ambaye aliyefanya kitu. Ushanielewa? Leo hii kwangu mimi kuna watu ambao wanasema kwamba mimi sijui kuimba, sijui kucheza movie, sijui chochote. Umeona? Hata kikazi kwamba sifanyi vizuri, lakini kiuhalisia ninajua mimi ninaifanya kazi, sio yeye. Na wala siwezi kumsikiliza yule anayenizungumzia mimi. Kwa huo muda huwa sina. Na hata na yeye hasiwasikilize wale. Afanye, aingie kwenye kingi yake, afanye vitu vyake, aingie daima. Yeah.
Bwana, juzi bwana nilipitia comment fulani hivi kwenye ukurasa wake wa Ibra TZ. Kuna jamaa bwana alikuwa anaitwa Ali. Ali bwana alicomment comment moja hivi kwamba bwana Ibra kama hujui kuimba hivi huwezi kulinganisha na msanii yoyote hapa Tanzania. Sasa wewe mzee, hili vipi watu wanaosema Ibra hajui kuimba, ni msanii ambaye kuimba kwake kama anabwabwaja hivi?
Ndio maana nakwambia kwamba hakuna mkulima mwenye kupanda mbegu zaidi ya 20 kwenye shimo moja. Na ukimwona hata wewe mkulima kama huyo, huyo sio mkulima, huyo ni mharibifu. Kwa hiyo maneno ya watu yanaponya na yanaua pia. Kwa hiyo hata na yeye akiamua kwamba hajui kuimba, basi yeye atoke akaimbe. Maana hakuna msanii asiyejua kuimba. Yaani hakuna msanii asiyejua kuimba, bali wote tunajua kuimba, lakini tusema tuna ule kunyanyapaana. Umeona? Watu wanaangalia pesa kwamba huyu msanii ana hela, huyu ana hela, huyu yuko hivi. Kwani ni majungu majungu tu asiokuwa na nini? Na heshima. Ya ndio kitu kama kile, lakini kusema kwamba asijue kuimba, hakuna mtu asiyejua kuimba. Yeah.
Kwa hiyo Ibra ni kijana ambaye ngoma anajua kuimba.
Yani sana sana. Na atababoja vipi?
Habwabwaji.
Yani aweke tu tumaini na roho pia aiweke katika msimamo, atavuka na kutaka kufika. Yeah.
Bwana Konde Gang bwana, ni watu wanasema bwana Konde Gang Ibra kama kapotea hivi kuingia pale. Hivi wewe bwana, hebu zungumza na watazamaji pale bwana.
Yeah. Mimi ndo ninachomwambia kwamba harudi. Hata kama akipotea siku mbili tatu, na imani kwamba atarudi. Hata kama akipotea siku mbili, na imani atarudi. Kwani hakuna mtu asiyefika kwao katika kujitegemea, lazima ahudhurie kwao. Naam kaka.
Inasemekana sasa hivi mpaka wasanii wakubwa wakina Alikiba, wakina Rayvanny, Vanny Boy wameshaanza kumhofia hivi msanii wa Harmonize wana Ibra TZ. Ameshaanza kuhofiwa.
Kaka, unajua hofu ni kwa kila binadamu. Umeona? Unakuta mtu anamhofia mtu kulingana na kitu alichonacho. Umeona, huwezi kumhofia mtu kama hana kitu.
Umeona? Unajua unapomuona mtu ana maendeleo kidogo, anapoanza maendeleo, hapo ndo chuki, masimango, ubinafsi, uchoyo unaanziaga pale. Lakini yeye kama yeye asiangalie hayo yote. Umeona? Chuki binafsi zenyewe zipo. Umeona? Ukifanya vema, ukikosea, ukiambiwa hiki, lakini jibu inakuja ni pale pale kwamba ni wewe hauna wema. Yaani hata kama ukifanya jema. Yaani asikate tamaa.
Kwa mfano Ibra akimfunika Alikiba mzee, hii italeta picha gani?
Ila kwa wengine watafikiri kwamba labda akatumia labda dawa, labda hivi, labda kauzule sana kwa waganga, lakini
Hapo sasa ngekewa hizo.
ihengekewa. Lakini sasa ukiangalia kiuhalisia kwamba ile pale inaitwa ni bidii, lengo, nia, ni vitu kama vile ambapo ni kumfunika mtu. Umeona?
Sasa hivi Diamond kama anamchukia hivi Harmonize, kwa yani maelewano ni madogo sana, kwa sababu Harmonize ni msanii ambaye alikuwa anakuja kwa kasi kubwa sana mpaka Diamond akaanza kuhofiwa kwamba jamaa anaweza akapigwa chini hapa, na baadaye ikapelekea maelewano kushuka hivi kati ya Diamond na Harmonize. Na sasa hivi Harmonize amemsajili Ibra, na Ibra unaweza ukashangaa kaje kumzidi Harmonize. Unadhani hapo mzee italeta picha gani?
Hawezi akamtimua, maana unajua juhudi ukishaifanya kazini hata bosi hawezi akakufukuza. Lakini ukishasikiliza majungu bosi kwa watu binafsi kule nje, umeona, ni lazima bosi afanye uchunguzi. Na ule uchunguzi hata kama akiufanya akikuta kweli au si kweli, lazima afanye uamuzi mwingine. Umeona? Lakini kutoka kwake Harmonize wapi kwa umeona? Lakini sio kwamba eti alitaka, umeona? Alisukumwa, umeona? Kulingana na mafanikio yake jinsi alivyoyapata, umeona? Na watu wengine hawakuwa wapendi kwamba maendeleo ya Harmonize yaendelee au yafikie malengo pale anapofanyia kazi.
Lakini watu wengi sana wanazungumza kwamba Harmonize kitendo cha kujitoa pale kwa Diamond, jamaa kama ameenda kuloga hivi, ili kwamba jamaa aendelee kuimarika zaidi na jina la Harmonize liendelee kubaki vinywani mwa watu.
Hapana, unajua kuloga na kitu ambacho kinaitwa nini? Wanasema kwamba uaminifu. Unajua yeye aliweka uaminifu, ameweka uaminifu kwa sababu gani? Ametoa kitu kizuri. Cha kwanza ametoa kitu kizuri na watu wamekipenda, lakini ukisema kwamba kwa waganga, hata watu wengi tu wanaenda sana kwa waganga. Umeona? Hawe pastor, awe nani, awe nani, pamoja na makanisa mengi mbalimbali, lazima kuhudhuria kwa waganga kwenyewe kupo. Umeona? Hata na yeye sishangai yeye kwenda kwa waganga, hata kama
Kwa hiyo jamaa wanaenda kanyaga nyungu.
lazima akanyage nyungu, maana unaambiwa siku zote barabara isiyokuwa na miiba basi hiyo ni lami pekee. Umeona? Yeah.
Sawa sawa.
Yaani lazima tu aende kwa waganga akafanye mambo yake, hata kama akifanya kwa mambo yake kwa waganga lazima afanikiwe. Hamna tajiri asiyefanikiwa, na hamna kitu ambacho kitakachoanza kusonga mbele. Yeah, ni lazima tu afanye vile. Yeah, ili naye afanikiwe, afike katika ile hali kama jinsi alivyofika pale. Umeona? Aendelee kuwa na kipaji chake, haangalie msimamo wake, asiangalie majungu. Umeona? Kila mtu ana majungu yake, kila mtu ana maneno yake, umeona? Lakini mimi ninachoomba kwake yeye tena, umeona, afanye kazi ni nzuri zenye mvuto kama Harmonize, Alikiba, Diamond, umeona? Lakini kwa kasi alofikia pale, akaze moyo, asirudi nyuma. Bana, mimi nampa saluti sana, nampa saluti sana. Tena yuko vizuri kinoma yani.
Lakini jamaa vipi? Ngekewa kwa mtazamo wako, ngekewa vipi? Anaweza kawa amechukua ngekewa ama kakanyaga nyungu.
Hapana, yani yule pale ingekewa nyungu zenyewe zipo tu, umeona? Yani yuko vizuri, yani tofauti na nyungu, yeye yuko vizuri. Yeah.
Kwa hiyo kwenye nyungu hajapita.
Hajapita.
Ah, wewe na wewe.
Yuko vizuri tu.
Kwa hiyo nyungu hajakanyaga kabisa.
Anaweza akakanyaga akitaka. Atakanyaga.
Bwana, mimi nashukuru sana kwa maoni yako ambapo ulikuwa unazungumza na PTV Tanzania kuhusiana na msanii mpya wa Harmonize, Ibra TZ. Kwa mtazamo wako Ibra, unapenda kama akachezee kifua cha Nandy?
Cha kwanza ninapenda sana wakiwa pamoja. Umeona? Tena watapendeza hata kama wakienda kwa baba na mama. Kwanza wakishikana hivi nini fresh, yani huyu abebe mkoba wa Nandy afu naye abebe pochi ya Ibra, yani wanafanana tu kiujumla, kwamba ni lazima baba mkwe ashangilie na vigelegele juu. Unajua tena.
Lakini tuliona kipindi fulani hivi Harmonize miaka kadhaa imepita sasa hivi, jamaa aliwekeza penzi kwa mrembo ambaye amemzidi umri, Uwoya pale, jamaa alikuwa anachezea kifua cha Uwoya pale. Na ukiangalia na Ibra naye labda kama ikitokea akaenda kuchezea kifua cha Nandy, mbona kama amezidiana umri hivi? Huoni kama atakuwa anafuata nyayo za bosi wake?
Hapana. Unajua mapenzi hayana umri.
Umeona, unaweza kukuta mtu mwenye miaka 60 afu kijana ndio hivyo ana miaka 18, lakini kiuhalisia kwamba mapenzi huwa hayana umri. Umeona, yani ukishaliziana basi haina upinganizi wowote, umeona? Lakini hajamzidi umri wala nini, lakini kiuhalisia kwamba pale tunahesabika kwa inahesabu kwamba ni mke na mume. Hata kanisani ukifika pale huyu ni mke na mume, japo umri unazidiana, lakini kiuhalisia kwamba tunaangalia, je, mnapendana? Yaani kitu kama mnapendana sawa, ila kama mpendani si muachane tu, hata kama umri hau ya kitu kama kile.
Sawa sawa.
Yeah.
Bwana, mimi nashukuru sana kwa maoni yako mzee. Lakini mzee umeoa?
Eti asante. Mimi bado sijaoa.
Kwa hiyo bado unachezea vifua vya warembo pembeni.
Yaani ningekuwa na bahati kama hiyo. Yeah, sema kweli kwamba yani ningefika mbali, lakini kwa sababu ndio natafuta, anayetafuta achoki. Anayetafuta achoki, achoki, achoki.
Lakini mzee unatafuta kwa njia zipi bwana? Tufafanulie kidogo.
Unajua kwanza natafuta kwanza haiza nifanikiwe kwanza katika uchumi wangu, umeona? Ndipo niangalie na masuala ya mahusiano, umeona? Lakini nikisema kwamba uchumi wangu mdogo afu nianzishe mahusiano afu na yule mwanamke nilikuwa nimempata afu baadaye akawa analia njaa, mimi nitaaibika. Ya, kwa acha kwanza nitafute kwanza maisha yangu alafu ndio mama aje atulie katika nafasi ambayo naitaka mimi. Naam.
Bwana pamoja sana mzee.
Nauza housing pamoja na simu na pia natengeneza simu aina yote, umeona? Na niko hapa Mnara Voda. Ukiingia tu kibanda cha kwanza ni fresh. Yani wateja wangu wote naombeni msikate tamaa. Mimi nipo, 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 na sasa hivi nimeongeza kibanda cha pili hapo na nataka nifungue na zenyewe housing pia, ni uchafu wote nataka niweke mule. Na naombeni sana wateja, naombeni sana mkaribie katika hapa Mnara Voda. Mimi naitwa Star J, ila jina langu ambalo natumia kimziki naitwa Prince Dai. Jamani karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana. Na kama mnanisikia na mnanielewa basi naombeni mtimize wito wangu ambao kuna uhitaji katika ofisi yangu. Ya pia katika ofisi yangu mimi haina udhulumaji wala haina mizungusho wala haina vitu ambavyo vile ambavyo vya hapa na pale. Ya simu yako haijapona unapewa simu yako, pesa yako uliolipa unapewa. Na pia kwamba simu yako imepona pia unatoa shukrani zako kwamba fundi endelea kufanya hichi, endelea kufanya hichi. Ndio mpaka sasa hivi napokea sana matumaini kwa watu wengi kwamba wewe Star J uko vizuri kiufundi, pia unafanya kazi yako vizuri. Kwa hiyo ndo maana mpaka sasa hivi hapa naanza kufungua ofisi yangu ya pili. Pia nilianza na meza kama hii hapa moja, na pia nimeongeza meza ya pili hapa, lakini najipa matumaini kulingana na uaminifu wangu kazini kwangu. Lakini naombeni sana mnipe support wa washikaji zangu, wakina dada, wakina mama, wakina baba, msinikatie tamaa katika ofisi yangu.
Na mengi walizalisha. Oh, Kanumba kawawa na baba yake, kwani muue? Amenikosea nini ya kumuua?
Dayosisi ya Shinyanga, mkoa wa Shinyanga.
Kila kitu kinawezekana.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kuwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.